Basi asante sana, lakini taarifa zinasema kwamba sheria ambayo Kaguta Museveni ameisaini nchini Uganda. So mzee wetu Museveni naye hajawahi kuacha kutushangaza. Anafanya vizuri sana Museveni. Yaani sio mtu wa kupepesa pesa macho, ni black and white kama ilivyo kwa Vladimir Putin. Ni black and white, utaki unaacha. Simple. Simple kabisa. Sasa wanasema kwamba sheria ambayo imetungwa nchini Uganda, nisikilizeni vizuri kidogo hapo Wanyarukusa. Nisikilizeni vizuri kidogo hapo Wanyarukusa. Sheria ambayo imetungwa nchini Uganda ni moja ya sheria ngumu ngumu kabisa dhidi ya mashoga kuwahi kutolewa mahala popote pale duniani. Tunafahamu Putin pia amewanyoosha nyoosha huko na masheria mengi, lakini commentators, wananzengo, wanya arukusa, wanya nkera wanasema kwamba katika moja ya sheria ngumu ambayo imetengenezwa kuhusu mashoga, sheria ya Uganda ni sheria moja kali sana. Hivi unajua Uganda ukizungumzia tu kwamba ukujifanya unatetea tetea ushoga ni miaka 20 jela. Sio jambo la kuuliza. Sio jambo la kuuliza. Ukisema tu ho jamani, mimi naona ushoga unafaa, si dalili, tayari wewe ukishakuta unaropoka ropoka hivyo, mdomo wako uko wazi, unachukuliwa unaenda kufungwa jela miaka 20. Unafahamu kwamba ukikutwa kabisa unafanya hilo tukio, wewe hukumu yako ni kifo. Hukumu yako ni kifo wewe. Maana wewe sasa umeenda kinyume na amri 10 za Mwenyezi Mungu. Hukumu yako inakuwa ni kifo. Sasa Uganda, sheria za Uganda zile zote zile miaka 10, sijui 14, si miaka 20 mpaka kifo dhidi ya mashoga. Mpaka Marekani wenyewe wameogopa. Marekani wenyewe wameogopa. Biden alikuwa amelala akaamka usingizini, kurupuku. Akaanza kuongea mambo ambayo hayapo, kwa sababu sheria ambayo imetungwa Uganda dhidi ya mashoga ni moja ya sheria ngumu zaidi kuwahi kutungwa duniani. Sasa mtaanza, oh, kwa hiyo Mpoki unataka kusemaje? Nimesema hivyo hivyo, wengine nyinyi mnataka mfuate huo moto. Wengine mnataka mfuate huo moto, huo moto wa Kaguta Museveni, wengine mtakao mfuate, lakini kumbuka kwamba there is a price to pay. There is a price to pay. Siku zote kuna gharama ya kulipa, ndivyo jinsi ilivyo. Sasa huko duniani, huko ulimwenguni, huko kwa kina Zelensky, mambo kwa kweli yamekuwa ni magumu. Imekuwa nipige nikupige, pasua nikupasue, chuma kwa chuma, imekuwa ni cheche kwa cheche. Tangu operation imeanza mwezi wa pili tarehe 24 mwaka 2022, imekuwa ni ngongo, ni ngenge, ni ngenge, ni ngongo, nguru mbembe. Mambo yamekuwa ni magumu huko nchini Ukraine. Lakini sasa hivi Ukraine na yeye aliomba, na mnakumbuka niliwaambia huyu bwana aliomba apewe drones 3000. Sio mambo ya kawaida. Aliomba apewe drones 3000, na lengo la Zelensky kuomba drones 3000 ni ili awe na uwezo wa kuishambulia Moscow, awe na uwezo wa kutuma mvua za drones nchini Moscow. Na unakumbuka pia Zelensky kama anavyomuita Santiago ama Zelensky alishaandaa vijana ma expert 10,000 nchini kote Ukraine kwa ajili ya kumwadhibu ama kumpa zambavu Urusi. Kwa hiyo piga ni kupige, kwa mbali na kwamba Urusi anaishambulia sana sana Ukraine, anaishambulia sana sana wananzengo, wananchi wanajificha kwenye maandaki, wanajificha chooni, wanajificha wapi kuepuka kuuawa, lakini bado Zelensky pia amekuwa akimpa Urusi zambavu. Duniani haichoki, dunia haichoki kutushangaza kwa kweli. Zelensky kichwa kigumu, Zelensky kichwa cha mbuzi. Zelensky maskini jeuri. Zelensky wananchi wake wanakufa kila siku.
Lakini bado mwamba anapambana na yeye kidogo anajaribu kumpa zambavu. Kumpa zambavu Vladimir Putin. Ndio maana ukasema kwamba huyu Zelensky kwa nini? Kwa nini Zelensky? Kwa nini? Mbona kama ndugu yetu Vladimir Putin anamuonea huruma? Anaogopa nini? Mimi nimegundua dawa ya Zelensky ni Wagner. Alafu nasikia Wagner na wafuasi wengi sana nchini Marekani. Wagner wazee wa kazi, kazi sio mandazi. Wagner wameiheshimisha Urusi. Wagner wametuheshimisha. Wagner wamekomaa na Bakhmut mpaka wamenyosha, imenyoka, imekuwa kama mpira. Hao ni Wagner. Hao ni Wagner. Wana wafuasi wengi sana Wagner nchini Marekani. Lakini sio tu Marekani, wana wafuasi wengi sana Wagner barani Afrika. Na sio tu barani Afrika, wana wafuasi wengi sana Wagner mpaka Australia. Nimeona ba Australia kule wana wafuasi wengi sana ambao wanaikubali, yani wafuasi kindaki ndaki wanakubali Wagner mwanzo mwisho, wanasema pigeni kazi baba. Pigeni kazi mashetani, tupigeni mashetani hao wanyonyaji wakubwa. Mimi nadhani kwamba labda kiboko pekee, yani mtu pekee, yani kiboko ya Zelensky ni Wagner. Wagner wale ndio kiboko ya Zelensky. Kwa wengi wanatakiwa warudi sokoni, maana naona kabisa kama makamanda wengine hivi vikosi vingine ambao viko nchini Ukraine vya Urusi, kama vile vina mpetipeti Zelensky. Vina petipeti. Kwa nini? Wagner ndo mwenyewe sasa, ni Wagner wale ndo wanatakiwa, wale ndo kiboko ya Zelensky. Alikuwa apumui. Sasa hivi Zelensky anapumua. Zelensky sasa hivi anavamia, anatuma magaidi wanavamia Belgorod. Wanafanya uasi na rudi zao nchini Ukraine. Zelensky sasa hivi anajitapatapa, anashambulia Moscow na drones za kutosha tu zinaingia Moscow. Mambo gani sasa haya? Zelensky sasa hivi anashambulia mpaka Melitopol huko, anaua watu. Zelensky anashambulia mpaka Donetsk. Zelensky sasa hivi anajitapatapa, yuko vizuri, anapumua, anampa Vladimir Putin za mbavu. Lazima kuwepo na njia mbadala. They must come up with an option. There always must be option. Lazima kuwe na njia ambayo, sababu mwisho wa siku sasa hii piga ni kupiga. Sasa amani tumesema kwamba nchini Ukraine hamna amani. Hasa vipi kuhusu Urusi tena? Vipi kuhusu Urusi tena? Kwa sababu juzi hapa, juzi tu siku ya Jumanne. Leo Juma ngapi? Leo ndio Jumanne leo. Leo ndio Jumanne. Leo siku ya Jumanne, leo tu usiku wa kuamkia leo Jumanne. Usiku wa kuamkia leo Jumanne, Zelensky ametuma drones za kufa mtu pale Moscow. Drones za kufa mtu zimetumwa Moscow leo Jumanne. Drones za kufa mtu zimetumwa Moscow. Unaweza ukajiuliza. Anajaribu kumpa zambavu Vladimir Putin. Na usiku wa kuamkia leo Jumanne tumeona kabisa Putin naye mwenyewe pia ameshambulia makao makuu, headquarter, yani headquarter ya kambi ya kijeshi ya Ukraine imeshambuliwa usiku wa kuamkia leo Jumanne tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2023. Kivu imekiona cha moto. Tunafahamu ndio miji inapigwa, Port River huko, Lviv huko, Odessa huko, upande mmoja Zaporizhia huko. Tumeona miji inapigwa sana ya Ukraine, inapigwa sana. Lakini Ukraine naye pia hajaacha kumpa zambavu Vladimir Putin. Hajaacha kumpa zambavu Vladimir Putin. Adui amepata nguvu, na ni wazi kwamba Urusi sasa kuna sehemu pia anapwaya vile vile, lakini nafahamu Urusi wao wanajua zaidi, wanafahamu zaidi kuliko sisi. Kwa nafahamu kabisa wazi kabisa kwamba kuna njia lazima kipigo ndio kinakula, kipigo kinakula kwa Zelensky. Asilimia kubwa kwa Zelensky anakula kipigo, lakini Zelensky naye pia haachi kumpa zambavu Urusi. Matukio yamekuwa mengi sana. Anashambulia Moscow, anashambulia Kremlin, anashambulia Belgorod. Na juzi juzi hapa mlisikia kabisa Zelensky aliomba mifumo ya ulinzi kutoka Ujerumani itakayomsaidia Zelensky awe na uwezo wa kushambulia Moscow pale atakapotaka yeye na makombora masafa marefu. Maana drones zinapanguliwa. Drones zinapanguliwa juu kwa juu. Drones zinapanguliwa juu kwa juu. Lakini sasa ameomba makombora mazito. Ameomba mfumo wa ulinzi kutoka Ujerumani uende nchini Ukraine ambao atakaotumia yani kuwasha moto pale nchini Moscow. Kuwasha moto. Ana mazoea sasa, mazoea Zelensky yamezidi. Lakini ndio maana ya vita. Ndio maana ya vita, piga Nikupige. Njia pekee ambayo Urusi anaweza akaitumia basi ni kuvamia Ukraine mazima, ni kwenda mpaka Kiev. Nilisema njia pekee ambayo Urusi anaweza akaitumia ni kuvamia Ukraine mazima, waende mpaka Kiev, waende mpaka Kiev wakamuondoe Volodymyr Zelensky. Njia pekee ya kupunguza ili Urusi asiwe anakula za mbavu, maana sasa imezidi sasa hivi. Sasa hivi imekuwa ni kawaida yani. Zelensky anaweza kaamka akashambulia Moscow. Anaweza kaamka akatuma magaidi Moscow. Anaweza kaamka akashambulia Belgorod. Anaweza kaamka akashambulia Crimea. Anaweza kaamka akashambulia baadhi ya fleet ambazo zipo hapo Bahari Nyeusi. Kwa sababu Zelensky naye yani wanacheza. Wanacheza kifimbo cheza. Urusi anavamia Ukraine, Ukraine anavamia, Urusi anapiga Ukraine, Ukraine anapiga Urusi. Urusi anapiga Ukraine, Ukraine anapiga Urusi. Kwa nini sasa ana uwezo? Sasa hivi ana uwezo. Imekuwa ni jambo la kawaida sana kusikia Zelensky kavamia, kapiga Moscow. Zelensky katuma drones wapi? Zelensky kafanya hivi na hivi na hivi. Zelensky imekuwa ni kawaida sana. Maana yake ni kwamba kuna sehemu mambo hayako vizuri. Maana yake ni kwamba kuna makosa yanafanyika. Na ndio maana nikasema siku moja kwamba katika vita vyovyote vile, sio vita tu vya mtutu wa bunduki, katika vita vyovyote vile lazima tu ujitahidi wewe makosa yasiwe mengi. Makosa yasiwe ikiwa mengi imekula. Makosa yakiwa mengi imekula kwako. Sasa naona Urusi makosa yamekuwa mengi. Nadhani hii swali inawaumiza sana akili Warusi. Sababu kama kila siku Zelensky anashambulia Moscow, anashambulia Belgorod, anashambulia Crimea, kila siku anashambulia. Maana adui amepata nguvu. So Zelensky must be considered equally. Lazima Zelensky aadhibiwe inavyotakiwa ili aache kushambulia baadhi ya majiji na baadhi ya majimbo na Moscow kwa ujumla. Nje hapo Zelensky huu mchezo, naona mchezo anauchezea vizuri. Kila siku kabla akapiga Moscow, mara akapiga Belgorod, mara akapiga Crimea, mara akapiga Moscow, mara akapiga Belgorod, mara akapiga Crimea. Na hicho ndicho kitu ambacho Marekani anataka, ndicho kitu ambacho Umoja wa Ulaya wanafurahi kuona. Asanteni sana Wakurungwa, ni mimi tu sio mwingine, Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Vita havina macho, vita havina mwenyewe, na siku zote usije ukamdharau adui yako. Asanteni sana.